Hali gani mwana michezo, karibu tena kunako kurasa zako pendwa. Super Diego kwa mara nyingine tena, Nixon Bon kwenye meza ya machampioni leo hii kwenda kupitia yaliyojiri kwenye kurasa za magazeti, na lengo zaidi ni kurasa za magazeti kwa upande wa michezo. Tukianza na gazeti mama kwa upande wa michezo na burudani, tunaona picha kubwa inayomuonyesha Triple C mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, the Magician. Huyu hapa Chama ana balaa kubwa ambalo amelifanya ndani ya Angola linasubiriwa kwa hamu kwenda kumwaga udambu udambu pale ndani ya sahani la Lupaso ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Yanga yaja na gia mpya, Nabi arudisha mastaa wote gym, Ibenge kukimbizwa dakika 90. Yes, hayo ndio yanayohusu michezo na kupitia gazeti la Mwanaspoti ikilenga zaidi wawakilishi wa nchi kwenye michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika, ikiwa ni hatua za awali Simba Sports Club pamoja na Yanga Sports Club ambao tayari wamecheza michezo yao ya kwanza, Yanga akianzia nyumbani, Simba Sports Club akianzia ugenini. Yanga kupata sare ya goli 1-1, Simba akipata ushindi wa goli 3-1. Simba ni kama amepunguza uzito wa mechi yake marejeano, huku Yanga Africans akiwa na kibarua kwelikweli kunako mchezo wake marejeano ndani ya Khartoum Sudan, ndani ya jiji la Omdurman. Yes, kupitia Sport Extra leo hii ikiwa ni Jumanne, vigogo wawili Yanga waongeza nguvu Sudan, waondoka na mpishi maalum, vyakula, maji ya kunywa. Wananchi wamejipanga kwelikweli ese. Wananchi wamedhamiria. Nabi Kaze wajifungia kuandaa silaha mpya kuiua Al Hilal ili kuifunga Al Hilal. Simba yaipa somo Yanga. Kumbuke Simba tayari washacheza na Al Hilal kwenye walipoandaa tamasha lao kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kadhalika Simba mwaka huu alipata mwaliko ndani ya Omdurman Khartoum Sudan kwenda kushiriki bonanza lile lililoandaliwa vizuri kabisa na Al Hilal. Simba alipoteza kwa tofauti ya goli 1-0 ndani ya Khartoum kwenye dimba lao. Yes, Simba Sports Club zikiwa zimeanikwa picha zao hapa wakionyesha wakiwa wanawasili ndani ya Tanzania, na hii ni Terminal 2 Airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapo jana, wakiwasili kutoka Angola baada ya kujiondokea na ushindi mnono wa goli 3-1. Baada ya kuwachapa wa Angola, Simba yaanika siri tatu. Mgunda aanza kupiga hesabu makundi CAF. Firi ndiye baba lao. Kocha Mkongo afichua makosa ya Nabi Yanga, ampa mbinu nzito za kutoboa. Yes, kunani? Basi kupitia Sport Extra tutaweza kufahamu yale yaliyojiri kuhusiana na wawakilishi hawa wa nchi. Tunamaliza na magazeti mawili kupitia vichwa vyake, ikiwa ni gazeti la Ngurumo ambalo limelenga zaidi habari za wekundu wa Msimbazi. Kwa Simba hii Yanga watapigwa nyingi sana. Simba Sports Club tishio Afrika. Chama aacha maswali Angola. Simba ya Mgunda ni moto I say. Nikujuze tu kwamba Simba chini ya kocha Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene, imecheza michezo 7 na kushinda michezo yote huku akiruhusu goli moja tu kwenye michezo yote 7. Kwa maana hiyo ana clean sheet ndani ya michezo 6 na goli moja aliruhusu ndani ya Angola. Mara baada ya kuamuliwa mkwaju wa penalti na Simba kuweza kuandikwa goli la kwanza chini ya kocha Pep Guardiola mnene Juma Mgunda. Nabi abadili gia angani. Mashabiki Al Hilal kufungiwa Sudani. Ni kudhibiti vurugu kama za St George, kamati ya mashindano CAF kutoa uamuzi. Hawataamini Yanga yatamba kupindua meza Sudan. Feitoto akumbusha historia ya ugenini. Mastaa Yanga wajiapiza kufia uwanjani Sudan. Mayele apewa mbinu mpya za mauaji. Kikosi kazi Yanga chatangulia Sudan. Yes, gazeti la Wananchi likimaliza namna hiyo, Young Africans wakiwa wananukuliwa Kuweza kutanguliza wawakilishi ndani ya Sudan kuweza kuandaa mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba timu inafika salama na kufikia pazuri na kuwa na maandalizi mujarabu kuelekea mchezo wao wa marejeano. Dua zetu kama Watanzania ni kuziombea timu zote ambazo zina uwakilishi kwenye michuano ya kimataifa ziweze kufanya vizuri, na hii itakuwa na tija zaidi, kwa maana endapo Young Africans na Simba Sports Club wataweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, basi tutaweza kujihakikishia kusalia na nafasi nne kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika ama michuano ya kimataifa ndani ya Tanzania. Uko nami Super Diego kupitia meza machampioni. Hayo ndiyo yaliyojiri. Shukrani sana, asante, asante sana Jackie Voice nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine, shukrani.